Mji wa Thika ambao ni kitovu cha biashara na makazi unakabiliwa na changamoto kadhaa za kiusalama. Wakazi wamelalamikia ongezeko la visa vya uhalifu kama vile uporaji, wizi wa magari na uuzaji wa mihadarati, hasa katika mitaa yenye msongamano mkubwa wa watu. Wengi wanasema vijana wasio na ajira ndio wanaoshiriki kwa kiwango kikubwa katika matukio haya, hali inayozua hofu na kupunguza uhuru wa wananchi kufanya shughuli zao za kila siku kwa amani.
My name is Vincent. Like about the security on town, we need nini lights, more lights on town, more security guards and watchmen, na kwa police station tuongeze police station mingi juu there is a lot of theft in the town. Yeah, nishaibiwa tenje, ilikuwa Samsung A06 na it took for 24 hours kabla itrackiwe and I spent a lot of money of that. Okay.
Kwa upande mwingine, mamlaka za usalama zimeweka mikakati ya kudhibiti hali hiyo, ikiwemo doria za mara kwa mara, kuimarisha ushirikiano na wananchi katika mpango wa community policing na kutumia teknolojia za kamera za ulinzi katika baadhi ya maeneo.
We have security lights around and police station piko around. So I think we are good. Pia kuna security guards. I usually natembeanga huku around 10 nikienda home and I'm good.
Wataalamu wanasema suluhu ya kudumu italetwa na mshikano kati ya jamii na vyombo vya usalama pamoja na uwekezaji katika ajira kwa vijana.
Government iangalie at least provide opportunities for the youths ndo wapate job, ndo waache a lot of insecurities ama stories za kuibaiba.
Kwa baadhi, Thika ni ngome salama, kwa wengine ni kivuli cha hofu. Ushirikiano kati ya wananchi na polisi ndiyo suluhu la kudumu. Nikiripotia runinga ya Charles, Thika, Kiambu County, jina langu ni Naomi Mutemi.